Well, kuna ule msemo ambao wengi sana wanapenda kuutumia kwamba hakunaga ushemeji, na hata pia watu wameimba kwamba nasikia hakunaga ushemeji, yaani kwamba hakunaga ule urafiki kabisa, kwamba mtu unajifanya ni rafiki wa shemeji ni rafiki wa shemeji yako, yani kwamba huyu wa kike huyu wa kiume, alafu mnakuwa deeply friends. Huwa lazima tu kuna mambo ambayo yanatokea, japo si lazima, ila mara nyingi sana watu huwa wanafeli hapo, na kesi nyingi sana tumeshakumbana nazo kwamba mtu na shemeji yake wana date. Ilianzia kuwa na urafiki na mshikaji, baadaye mshikaji kamtambulisha mchumba wake kwa jamaa, jamaa naye akaanza kummendea hivyo. Yani ndio mambo yanavyokuaga, na ndio maana urafiki mwingi sana unaishaga hivyo, na ndio maana watu wanashauri kabisa kwamba wewe usimtambulishe rafiki yako mpenzi wako, wala usizungumze habari za mahusiano yenu mbele ya rafiki yako, iwe wa kike iwe wa kiume, kwa sababu mambo ya usaliti kama haya huwa hata sio ya mbali, ni ya watu ambao wanakufahamu wewe vizuri na wanamfahamu huyo mtu wako ama mwenza wako. Well, sitaki kuzungumza sana, lakini issue ambayo nimekuja kukujuza hapa bana, kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya picha ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye hiyo video pamoja na jamaa okay. Akiwa kwenye hiyo video na mwanadada huyo ambaye watu wengi walijiuliza maswali kwamba je, ni nani ndiye atakayerithi kiti cha Tanasha ama ni nani hasa, kwa sababu unajua vile watu wanaanzaga hivi hivi matani, then baadaye inakuja mambo kuwa kweli. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema vidada vishaanza kujibebisha ili vipate tena mimba za Diamond Platnumz zianze kuanza, oh, hatupatii matunzo sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya uchunguzi kufanyika vizuri na watu kucomment yao, baadaye ikagundulika kwamba huyu bana sio mchuchu wa Diamond bali ni shemeji yake. Na baada ya kugundulika kwamba ni shemeji, watu wakaanza tena kuongea maneno yao. Jamani, watu wana visa. Ni kwamba yani hawataki kabisa Diamond Platnumz aweze kuenjoy hata na shemeji yake, hata hawataki tawe na mtu ambaye ni rafiki wa kike, japo wanatamani Diamond one day aje kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu ndio shauku ya watu wengi sana. Lakini anapokuwa anaonekana na mwanamke yoyote, watu wanaanza kunyambua, wanaanza kusema. Yani unajua vile binadamu hatunaga jema, lolote kwetu inakuwa kama ni wimbo, lolote kwetu linakuwa ni la kujadiliwa. Sasa baada ya hizo video bana, nami nimekuja na yangu kukujuza mawili matatu kwamba je, huyo mwanamke ambaye amekutana hapo, amepiga naye picha hapo, lakini pia anaonekana kwenye hiyo video wakiwa wanacheka kabisa, mwanamke anachukua video kwa furaha kabisa, ni nani na urafiki kati ya na Diamond umekujaje kujaje? Lakini vipi kuhusiana na comment za mashabiki kuhusiana na hiyo video? Kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kukujuza uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini right now kama kawaida ni kukumbushe kuendelea kusubscribe channel hii, lakini pia kuendelea kutufuatilia mara kwa mara, na usisahau kulike na kushare pia. Mambo mazuri utayapata hapa pindi tu utakapo subscribe na kuturn on hiyo notification bell. Sasa issue kubwa ndo hiyo bana. Baada ya hizo video kusambaa kwenye peji mbalimbali za udaku, watu wameanza kuzungumza yao jamani. Huyu hapa akasema mtu na shemeji yake. Mwingine akasema juu, mwingine akasema wanaanzaga hivi hivi, ila ni shemdalin wake anayemkula bidada, sijui anamaanisha kitu gani hapa, ila anasema wanaanzaga hivi hivi kwamba ushemeji mwisho wa siku unakuwa sio ushemeji tena. Huyu anasema dada ana pua kubwa, kaka ana mdomo wa kutosha, imagine mtoto anatokaje. Sasa unaona wengine mafikirio yao, watu wengi wameshapeleka kwamba huyu ndio girlfriend wa Diamond sasa hivi, au ni mtu ambaye anaanza kujibebisha ili aweze tu kupata mimba ya Diamond. Unajua vile mimba, mtu ukishapewa mimba na Diamond ina maana ya kila kitu kinakuwa juu yake. Kwa hiyo ina maana hata pesa utakuwa nazo, utakuwa maarufu. Watu wengi sana huwa wanajipeleka kwa watu maarufu ama kwa watu wenye pesa kwa sababu kama hizo. Comment ni nyingi, unaona. Huyu anasema hakuna demu yeyote Tanzania hii anaweza kumnyima Mondi. Jamani. Huyu anasema demu wa Domfubwe huyo. Unaona? Kwa hiyo wengi wakagundua kwamba huyu anasema huyu alikuwa demu wa Kabwili ila sasa hivi anatoka na Domfumbwe. Kwa maana ya kwamba huyu bidada anayeonekana hapo kwenye video ni shemeji yake kama nilivyosema awali, ni girlfriend. Sijajua kama wameoana kusema ni mke, ila ninachofahamu kwamba na watu wengi wamefahamu kwamba ni girlfriend wake Don Fumbwe ambaye ni manager wa Rayvanny, lakini pia Lakini pia ni ana urafiki sana. Hata ukitembelea page Instagram page ya Don Fumbwe utakutana na picha nyingi sana za Diamond, lakini pia hata Diamond alivyokuwa na Tanasha bado zipo picha kwenye akaunti ya Don Fumbwe. Don Fumbwe ni manager wake Rayvanny, na hata kwenye biography yake ukisoma pale Don Fumbwe utakuta artist manager wa Rayvanny and WCB, na utakuta kwenye posti zake nyingi sana Rayvanny ndo amejaa pale na WCB nzima. Kwa hiyo huyu ni supporter sana wa WCB, lakini zaidi ni meneja wa Rayvanny. Kama unavyofahamu kila msanii huwa na meneja wake. Kwa huyu ni meneja wa Rayvanny, lakini ni mtu wa karibu sana na familia ya WCB. Lakini picha, pia hata kuna picha nyingine huyu Don anaonekana yuko na Zuchu na wasanii wengi sana wa WCB. Hivyo ni kama Diamond hapo amepiga picha na shemeji yake na mke ama girlfriend vile wa rafiki yao kipenzi ama mdau wao ama supporter wao wa muziki wao, meneja wao na vitu vingine kama hivi. Ila kwa kuwa watu huwa yani tuseme tunafikiriaga, na mtu aliyeposti ni kwamba amesema tu say something. Yaani kama unavyojua watu unawapa tu picha, unawapa tu video, then caption anamalizia wenyewe. Watu wakaanza kujimwaga huko, oh, huyu ndiye girlfriend wake Diamond sasa hivi, oh, huyu anataka tu kubebeshwa mimba, mwingine huyu ana mdomo mkubwa, ana pua kubwa, Diamond ana mdomo mkubwa, mtoto atatokaje, wengine huyu. Mambo mengi sana yamekuwa yakiongelewa, lakini nimekuja kukujuza kwamba huyu anayeonekana hapo sio kwamba ni mchuchu wa Diamond. Hii habari kwamba kunaga ushemeji, hayo ni yako sasa, na kama yatatokea basi utakuja kuyananilia. Lakini kwa jinsi wanavyoheshimiana na kwa jinsi wanavyoishi Don Fumbwe pamoja na familia ya WCB, sidhani kama Diamond anaweza akafanya kitu kama hiko kwamba akamsaliti rafiki yake akatoka na huyo binti. I don't think so, lakini ndio hivyo, hatuwezi kujua. Lakini hii video imezua taharuki, imezua gumzo huko mitandaoni, nami nikaona nikujuze ili naye mwenzangu usije ukawa na mawazo yale yale kwamba oh, jamani Diamond ana mchuchu mwingine huko. Bana, iko hivyo bana. Huyu ni girlfriend wa Don Fumbwe ambaye ni meneja wao Rayvanny, ambaye ni rafiki wa karibu sana na wao. Hope watu wengi sana wanatamani kumfahamu mpenzi wa Diamond Platnumz, japo mwenyewe alisema yuko single. Ila najaribu kuwaza tu kama Harmonize alishindwa kuvumilia miezi mitatu tu pale Sara alivyokorofishana na Sara, na Sara akarudi kwao kwa miezi mitatu, yeye akachepuka akaenda kwa binti yule Nasra, hatimaye kumpa ujauzito. Kwamba akazungumza kwamba yeye kwa kweli ni mwanaume lijali, akajikuta tu anashindwa. Inakuja kwa Diamond takriban miezi 9 sasa hivi inaelekea 10 hayupo na Tanasha, afu bado anatuambia bado yuko single. Is it come? Unajua ni maswali mengi sana, na ndio maana Diamond akionekana tu na binti yoyote basi watu mawazo yao wanayapeleka mbali kabisa na kuhisi labda huenda yeye ndiye, na wanatamani hata Diamond basi aongee ukweli watu waweze kufurahi, wale watu wanaopenda kumuona Diamond yupo kwenye mahusiano, kwa sababu kusema ukweli ni kitu ambacho hakiaminiki, na vile status yake Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye kwa wadada ni kwa sana sana, labda sasa hivi awe amebadilika, lakini kwa kuwa ana haka katabia kubadilisha mabinti, basi watu wanahisi kwamba huenda haka katabia anako kwamba hawezi pia kukaa muda mrefu bila mwanamke. Kwa ameondoka Tanasha, hatujasikia kama yupo kwenye mahusiano yoyote, hakuna chochote kilichovuja, ni kwamba kinakuja kinazungumzwa afu baadaye kinaisha. Unapata kufahamu kwamba ni issue tu ambazo zimetengenezwa au ni vile watu kuhisi, lakini sio kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wanatamani, na ndio maana likitokea jambo kama hilo watu mafikiro yao wanawaza hivyo wakati sivyo. Kwa hiyo huyo binti bana sio kwamba ni mtu ambaye anamdate Diamond, na sio kihivyo, ni kwamba ni mtu na shemeji yake hapo unavyoona, ni mtu na shemeji yake. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Au unaenda wale wale wanaosemaga kunaga ushemeji, au ni kipi unahitaji kuzungumzia? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usahau kulike na kushare na vitu vingine kama hivyo. Nikutakia wakati mwema.